Bwana, mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa? Leo nimekuja kukuelekeza njia kuu mbili ambazo unaweza ukazitumia katika mtandao wa Telegram na kuweza kupata kipato na kutengeneza fedha kubwa kuanzia $50 hadi $5,000. Mtandao wa Telegram ni moja kati ya mtandao ambao unahusishwa na jumbe za sauti, jumbe za video, jumbe za picha, maneno na mambo mengi katika mtandao huu wa Telegram. Sasa nimekuja pia kukuelekeza ni vitu gani ambavyo unaweza ukavifanya ili mradi uweze kukuza huo mtandao wa Telegram na kuweza kutengeneza pesa. Kwanza nakuja kuelekeza ni jinsi gani unaweza ukakuza mtandao wako wa Telegram na kutengeneza pesa. Kitu ambacho unachotakiwa kufanya kwanza ni kufungua Telegram. Telegram unafungua kupitia namba zako za simu kama unavyotumia WhatsApp. Kwa hiyo ukishafungua utaamua uchague utumie group, ufungue Telegram group ama Telegram channel. Sasa Telegram group linahitaji wewe uwepo muda wote, uwepo active na kuweza kulisimamia lile group ili mradi watu waende katika mlolongo sahihi ambao wewe umeupanga. Lakini pia channel utakuwa una control wewe mwenyewe ama kumtafuta mtu mwingine ama maadmini ukawaadi wengine na kuweza kukusaidia kama ilivyo pia group, isipokuwa channel kama channel unaruhusu watu kucomment. Unaruhusu watu kucomment na sio kutuma posti zao katika channel, utakuwa unatuma posti zako. Sasa ili mradi kuweza kuwavutia watu na kuwashawishi waweze kufuatilia mtandao wako wa Telegram, ambako kabla hatujaanza kufahamu jinsi gani unaweza kutengeneza pesa, nimekuja kukuelekeza jinsi gani sasa unaweza ukapata watu. Telegram kwanza inabidi uwe na idea ni kitu gani ambacho unaweza ukakifanya ili mradi uweze kuwanufaisha watu ama watu wazidi kushawishika na wewe kuja kufuata ile Telegram yako channel. So kitu ambacho natakiwa kufanya ni kuingia na idea ambayo wewe unaiweza binafsi, labda una ujuzi fulani. Kuna watu wengine ni wachezaji labda wa movie, wanamuziki, watu ambao wanajua issue za kubeti, watu wanajua issue labda tuseme za data, free internet, watu wanajua ujanja ujanja fulani. Kwa hiyo unawezekana ukaingia na gia yote mapishi, gia yote unawezekana ukaingia na Telegram ili mradi uweze kupata watu. Kwa hiyo utafungua na hiyo channel yako ya Telegram ama group la Telegram na kuweza kuwashawishi watu. Na Telegram pia inashawishi vizuri zaidi kuto kukopi kitu cha mtu, kwa sababu hiyo inalinda wewe group lako na kuweza kudumu milele na kuweza kusababisha kupata pesa. Sasa ukishafikia subscribers 2000 hadi 3000, kwa hiyo hapa ndipo utaanza kutumia njia ya kwanza, na sio lazima ufike subscribe 2000 3000, kwa sababu Telegram mtu akisearch anapata ile channel yako, kama ilivyo YouTube, mtu akisearch ile channel yako anaipata. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kutengeneza maudhui thabiti ambayo yanaweza yakasaidia watu, yanaweza kafurahisha au yanaweza kaelimisha pia. Kwa hiyo unapoandaa ile maudhui ambayo ni ya kwako binafsi, watu wakisearch basi utakuwa wanazidi kujaa katika Telegram channel yako. Kwa hiyo baadaye sasa ndipo utaanza kutumia njia hii ya kwanza ya kufanya matangazo. Kwa hiyo ukishakuwa na subscriber wengi ama followers wengi, watu wataanza kukutafuta. Wakisha kutafuta ndipo watakupa matangazo, mtakaa mezani na kufikia mwafaka ni matangazo ya design gani ambayo unapaswa utangaze, na utataja kiwango ambacho wewe unakihitaji na kufikia makubaliano na wale watu. Kwa hiyo hapo ndipo unaweza ukachukua tenda ya kampuni hata mbili ama hata moja, kampuni hata tatu. Kwa hiyo kadri unavyozidi kutafuta followers na kuzidi kupata wengi, ndipo tenda za kupromote kazi za watu ndipo zinapotokea. Kwa hiyo utapromote product za watu na utapata viewers wengi sana. Issue ni kutangaza. Kutangaza lazima wapatikane watazamaji ambao watatazama kile kitu. Kwa hiyo Telegram utaweza kupata pesa kwa njia hiyo ya kutangaza. Lakini pia Telegram njia ya pili ama naweza kusema njia ya mwisho, kuna njia nyingi ambazo huenda nikianza kuzisema basi tunaweza tukafika mbali sana, lakini hapa nimekuja kuelekeza njia kuu mbili ambazo mimi nazifahamu ambazo wewe zinaweza zikakuingizia pesa kirahisi. Kwa hiyo ukishatafuta followers kuanzia 2000 ama subscribers kuanzia 2000, kituo chako kitaanza kuwa na thamani ya $40 na kuendelea. Kwa hiyo ukiwa na subscriber followers 2,000, basi unawezekana ukajitengenezea dola 40 hadi dola 4,000, 5,000 hadi 10,000. Kwa hiyo kuanzia hapo kadi subscribe wanavyopanda, mtu akihitaji kuja kununua kile kituo chako, unaweza ukaanza na bei hiyo na kuendelea. Kwa hiyo unaweza ukauza kile kituo chako ukawauzia watu na watu wakaweza kulikuza, ama kama una group kubwa ama una channel kubwa, basi ile channel ukapata fedha nyingi. Kwa hiyo ukiwa na subscribe 10,000 unaweza ukapata dola 400. Ukiwa na subscriber 20,000 unaweza ukapata hadi dola 1,000. Ukiwa na subscriber 50,000 unaweza kupata hadi dola 3,000, na ni wengi sana. Kwa hiyo utaweza kujitengenezea kipato wewe kwa design kama hiyo hapo. Lakini pia nikujuze kitu kimoja kwamba pia Telegram unaweza ukatengeneza boti ambazo zitafanya kazi ya kujibu maswali ama kuelekeza maswali kwa watu ambao wanaingia ama kwa watu ambao ni watumiaji katika ile channel yako ama group, yani audience wako. Kwa hiyo una uwezekano ukapata boti ambazo zikawa zinaelekeza labda kuwakaribisha watu, kueleza nini dhumuni la group, ni vitu gani ambavyo wasifanye kuhusiana na group, lakini kama channel ni vitu gani ambavyo pia unahusika navyo, yani kuandaa mipango thabiti ya ile group. Kwa hiyo wakati unafanya mambo yako, zile robot zinaendelea kujibu watu kwa design ambayo wewe umeipanga. Kwa hiyo Telegram unaweza ukapata fedha kwa njia hiyo, ziko nyingi sana, lakini leo nimekuja kukuelezea njia hizi kuu mbili ambazo hizo ni permanent kabisa, lazima utapata fedha Telegram. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kuanza kuchukua hatua hii leo na kuanza kutafuta watu kupitia mtandao wa Telegram. Telegram inalipa, na ukiwa na followers wengi basi wengine wanasubutu hadi kununua kwa miezi Telegram channel yako. Wanaweza wakanunua ndani ya miezi mitatu, miezi minne, kwamba tutaitumia kwa matumizi yetu kwa kutangaza product ndani ya miezi minne. Kwa hiyo kila mwezi utakuwa nakulipa shilingi ngapi? Kwa hiyo hiyo ndio mipango thabiti ya Telegram na utapata pesa. Kwa hiyo Telegram ni mzuri zaidi na inaweza ikakupatia pesa, kwa sababu ulimwengu wa sasa ambao tuko nao ni ulimwengu wa sayansi na teknolojia, na watu wengi sana wanapata kipato kupitia hizi advertiser, yani ni matangazo, wanapata fedha kupitia matangazo. Hata tunatumia YouTube tunapata fedha kupitia matangazo. Mtandao mingi sana, mapage huko, ma website, tunapata fedha kwa kutumia matangazo. Kwa hiyo utapata pesa kwa kutangaza matangazo ya watu. Kwa hiyo leo nimekuja kuelekeza jinsi gani unawezekana ukatengeneza pesa kupitia njia hizo kuu, kupitia njia ya Telegram. Lakini pia unahitaji uweke comment yako hapo chini, ni kitu gani ambacho pia unahitaji kukifahamu kupitia Telegram, basi nikaweza kuchukua hayo maoni na kutengeneza video inayofuata nikaja kukuelekeza wewe ni vitu gani ambavyo unatakiwa kufanya katika Telegram kutokana na wewe jinsi ulivyouliza. So kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. Na unapo subscribe basi usiache kugusa alama ya button ili mradi kila nitakapopakia video basi unakuwa mtu wa kwanza. Asanteni, asanteni sana.